NBC Championship League. Championship League highlights.
Kusini Katavi, Mpanda, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, na ilinunuliwa na kituo cha Magnet kwa sasa makazi yao ni hapa Dar es Salaam. Hamisi Mgalula anapiga pasi ndefu kumtafuta Hamisi Ngoengo. Hamisi Ngoengo, oh, slide tackling nzuri kweli kweli. Utarushwa kuelekeza katika lango la Malimao. Leo Damas Makwaya miongoni mwa wachezaji wa kongwe kweli kweli amerejea katika kikosi cha Green Warriors, na hakuna mabadiliko makubwa sana kikosi cha Green Warriors kulinganisha na michezo iliyopita. Hali kadhalika hakuna mabadiliko makubwa katika kikosi hichi cha Malimao kuelekea mchezo huu. Ikumbuke kwamba Malimao ni miongoni mwa timu ambazo ziliingia katika ile top 8 kutoka First League Division, na First League Division imegawanyika katika makundi mawili, kuna kundi A na kundi B. Kundi A ina timu 8 na kundi B ina timu 8. Kwa hiyo Malimao wao waliweza kuvuka salama wakaingia top 8. Zilipita timu 4 kwenye kundi A, timu 4 kwenye kundi B, zikaenda kutengeneza ile top 8 pale Tanga. Mashindano yalikwenda kufanyika na tukashuhudia timu mbili zimepanda NBC Championship League 24-25, na timu zenyewe ni African Sports ambao msimu jana walikuwepo, walishuka, wameweza kurejea tena pamoja na Kiluvya. Na nikwambie tu kwamba Malimao walikuwepo katika kundi A. African Sports ndio alimaliza kinara pointi 23, Kiluvya 22, Nyumbu pamoja na Malimao. Lakini Malimao katika ile michezo ya playoff alimaliza nafasi ya 3. Umiliki kwao Malimao inakataliwa hapa na Pokiabo. Anapoteza pasi ile. Umiliki kwao inakataliwa hapa. Pokiabo anauondosha mpira ule. Mwamuzi anasema faida iende kwa Green Warriors, wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa. Msimu uliopita Green Warriors pia walicheza mchezo wa playoff, lakini walicheza na Dar City, walifanikiwa kushinda mbele ya Dar City. Je, msimu huu pia watafanikiwa kushinda? Hawa ni Malimao. Msimu uliopita walikuwa ni Dar City, watoto wa Dar es Salaam, na mara hii tena wamekutana na watoto wa Dar es Salaam, Malimao. Huenda msimu ujao wakabadilisha jina, kwa sababu jina la Malimao wameendelea kulitumia. Kwa mujibu wa sheria na kanuni zinavyoeleza ni kwamba hauruhusiwi kubadilisha jina mpaka pale ambapo mambo yatavokaa sawa. Kwa sababu timu hii imenunuliwa kama nilivyokuambia kutoka kule Mpanda Katavi. Na kumbukumbu nzuri kwa Malimao, waliwahi kufungwa mabao 9 na Azam katika ile michuano ya FA. Cheza foul kuishaanza haraka haraka Malimao. Pasi pembeni huku kwa Karim Rashid, amefanywa foul Karim Rashid na Hamis Mgalula. Haraka haraka alipo Mfaume Omar. Pasi nzuri sasa kwa top scorer huyu hapo, water pass inakataliwa na Said Musa. Hamis Mpalu. Paul Kiabo. Hamis Mgalula fundi wa kandanda. Alipo Paul Kiabo, Babatov, Sebastian Fanuel, Paul Kiabo, Fanuel Sebastian. Pasi nzuri alipo Babatov, Omari Ramadhan. Pembeni kule alipo Damas Makwala, lakini pasi imekuwa mkaa. Hatari sasa, hiyo ni 3 against 3. Pasi nzuri inapitishwa huku, weka ndani huku. Oh!
Nice save. Omari Pande sasa yuko vizuri kuendelea na kandanda, kuendelea na dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Miongoni mwa magolikipa bora ambao wana footwork nzuri, Fahadi Idrisa ana majeraha. Omari Pande amedondoka chini kwa mara nyingine, huenda sasa option ikawa ni nyingine kabisa. Mahmud Hamid huenda ikawa ni nafasi kwake kuweza kuingia katika mchezo huu. Omari Pande wakati anakwenda kufanya save ya top scorer Ahmad Hassan Mohamed ambaye ndio alikuwa mfungaji bora wa First League Division akifunga mabao 10. Ahmed Hassan Mohamed aliyevaa jezi nambari 10 kwa upande wa Malimao ndiye top scorer wa michuano ya First League Division. Hakuna mchezaji hata mmoja, si yule kutoka African Sports, si kutoka Kiluvya, wala si kutoka Nyumbu, wala si kutoka Tunduru, wala si kutoka Dar City, wala si kutoka Lipuli, wala Africa Lyon, lakini wala si kutoka TRA ya pale Kilimanjaro, wala si kutoka Mapinduzi FC, Rhino Rangers, TANESCO, Mwadui, Alliance, Kurugenzi pamoja na Kasulu United. Kasulu United, mtu zakashangaa hii ni timu ya wapi? Kasulu United ni timu ambayo inapatikana Ilala hii. Hapa hapa Dar es Salaam. Wengine wanaweza kahisi ni kutoka Kigoma, hapana. Na michuano ya playoff ile ya First League Division ile top 8 ilianza Mei 2, 2024 na ilitamatika Mei 11, 2024, na ndipo bingwa alipopatikana alikuwa ni African Sports akimfunga Kiluvya. Lakini timu hii ya Malimao iliweza kuifunga katika ule mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu na ya nne, iliweza kumfunga Mwadui mabao 7-0. Mwadui alikula wiki. Anapiga jeramba Mahmud Hamid, jezi nambari 18, akiwa anasubiri ripoti kutoka kwa Daktari Fatuma kama ataendelea ama hataendelea, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni dhahiri shahiri hawezi kuendelea kabisa Omar Pande. Pressure ni kubwa kweli kweli, ni kama vile mambo ni magumu. Goalkeeper namba 1 Fahadi Idrisa ana majeraha, goalkeeper namba 2 Omar Pande majeraha, na sasa anaingia ni Mahmud Hamid, jezi yake ikiwa imeandikwa Mburu pia, jezi nambari 18, anatambulishwa mchezoni. Kipindi hichi cha kwanza tayari Omar Pande shughuli ndiyo imeishia hapo. Anayesubiriwa kuingia ni goalkeeper Mahmud Hamid, miongoni mwa golikipa ambao hawajapata nafasi kubwa sana katika msimu huu kulingana na ushindani mkubwa ambao upo katika kikosi cha Green Warriors, watoto wa Mwenge, watoto wa Dar es Salaam. Huyu hapo ameingia tayari goalkeeper Mahmud Hamid, na kama ataumia huyu sasa italazimu huenda labda Christopher Mwaipopo ama Anderson Chawaka ama yoyote yule anaweza akaingia akaenda kudaka. Hapo ndipo kocha magolikipa Jombi kichwa kinakuwa kinawaka kweli kweli, anawaza nini, dua inakuwa ni kubwa kweli kweli. Na ukizungumzia eneo la goalkeeping ni eneo nyeti kweli kweli katika kandanda. Saidi Kasim Kitwana Jagwa, kibuyu kimesikika, lakini mwamuzi anasema advantage. Saidi Musa ni foul. Saidi Musa miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango cha hali ya juu, kiwango kikubwa kweli kweli, ni mzuri akiwa na mpira mguuni. Unaweza kusema kwamba ball retention ya Saidi Musa ni nzuri kweli kweli, lakini ball dribbling, ball balance, ball control, ni mchezaji ambaye amebarikiwa kweli kweli, ana skills za hali ya juu, ujuzi wa hali ya juu Saidi Musa. Na ni free kick nyuma ya mpira, anamuona Jagwa Kasim Kitwana maarufu kama Bokasa nyuma ya mpira. Bokasa anaingiza juu juu huku, weka ndani kule, oh, free header. Ilikuwa ni free header Damas Makwaya. Umiliki kwao Malimao katika zoni yao. Goalkeeper Philemon pembeni kule kabisa alipo Yusuf ana switch upande huku Pokia bwana kataa. Hamisi Mgalula, pasi isiyokuwa na macho.
Inapitishwa pasi mpenyezo. Hatari sasa huku. Ahmed alipo Yusuf nakataliwa huku. Saidi Musa anaondosha juju huku. Sebastian Fanuel inaondoshwa kama ilivyokuja huku na Idi Hassan. Mpira ule unakwenda nje, utarushwa kuelekeza katika lango la Malimao. Hawa ni Malimao, si machenza, si machungwa wala si nini. Hawa ni Malimao, na unajua shughuli ya limao jinsi lilivyo. Raha ya mboga iwe na limao, raha ya kachumbari iwe na limao, na raha ya kandanda pia tunaishuhudia hapa kwa Malimao. Inanyonyelewa juu juu huku, anaondosha Damas Makwaya, Hamis Mgalula, Saidi Musa. Wow, good control. First touch yake ilikuwa ni ya viwango kweli kweli. Control yake imekuwa si nzuri, ulusho kuelekeza katika lango la Malimao. Timu ya zamani iliyokuwa maskani yao ni kule Katavi, manispaa ya Mpanda mjini, na miongoni mwa timu bora kweli kweli. Wakati ule ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa na exposure kubwa. Alikuwepo Hasara Ramos, alikuwepo kina Kapinga. Haya, pasi nzuri sasa, hatari huku, anatafutwa huku Ahmed. Ahmed, pasi mpenyezo huku. Oh, good save. Goal kick. Mahmoud Hamid amefanya save nzuri kweli kweli. Amechukua nafasi ya Omar Pande na amefanya save nzuri. Zaku Mgala miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na muda mrefu katika kikosi hichi cha Green Warriors. Zaku Mgala, jezi nambari 3, beki wa kupanda na kushuka. Wow, pasi ya kisigino imekataa, anawekwa chini hapa. Mwamuzi anasema urushwe kuelekeza Malimao. Malimao Football Club. Aliotoa nje alikuwa ni jezi nambari 6, namzungumzia Michael William Thomas. Amechezewa foul Hamis Ngoengo Junior, miongoni mwa wachezaji hatari zaidi, na ukitaka kumuenjoy Hamis Ngoengo Junior awepo Anderson Chawaka. Kuna namna fulani wanakuwa na chemistry hivi. Inaingizwa juu juu huku, weka ndani huku, lakini tayari kibendera kipo juu, ni offside. Ukiangalia kikosi cha Green Warriors wanafanya mobility kule mbele, Hamis Ngoengo pamoja na Babatov wamekuwa na switch, wanafanya ile switch playing. Kuna mmoja anaweza kaenda kushoto, mwingine akaenda kulia. Hiyo yote ni kuwavuruga mabeki hawa wa Malimao. Umiliki kwao sasa Idi, goalkeeper Philemon Ramadhani Mwezi. Wow. Mfuatilie sana huyu mchezaji, amekulia Celta Vigo, jezi nambari 3. Anaitwa jina ni Ahmed Bakari Pipinho. Huyo amekulia Celta Vigo. Celta Vigo ambayo inashiriki ligi Spain. Saidi, good save. Oh. Saidi Musa alituma fimbo ya mbali kama ambavyo Musa alitumia fimbo kuwavusha wana wa Israel. Naye alijaribu kuwavusha hapa Green Warriors kwa mkwaju mkali, lakini what a save kutoka kwa Philemon Ramadhani Mwezi. Kona. Bokasa nyuma ya mpira. Anaingiza kona juu juu huku, weka ndani kule. Oh! Bado huku, good save. Kona nyingine. Green Warriors ni kama vile wamefunguliwa njia ya mashambulizi. Malimao wanawaruhusu Green Warriors. Huenda hawajui, walikuwa tu wanawatazama kwenye NBC Championship League. Sasa wanakutana nao. Makali yao ndio hayo hapo. Wanataka jambo lao hapa Green Warriors. Wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Sisi ni wakubwa, tupo huku juu. Hatutaki kushuka huko chini. Weka ndani huko. Good save. Philemon Ramadhani Mwezi anafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Zauku Mgala anaondosha Hamisi Mpalu. Boka ni Academy ya La Masia ambayo ipo chini ya klabu ya Barcelona, lakini zipo nyingine kama Celta Vigo, Atletico de Madrid, Real Madrid wanafanya vizuri, Real Betis, lakini bwana mdogo Pipino yeye yuko pale Celta Vigo, yupo kimasomo lakini anakiwasha kweli kweli. Hamisi Mpalu, pasi ndefu, Anakataa ule Pipino Mfaume, anauondosha Hamisi Mgalula, anatafuta Anderson Chawaka. Oh, imekataliwa. Ingepita hiyo ilikuwa ni dhahama. Haya sasa Anderson Chawaka. Anderson Chawaka sasa. Pasi nzuri, pacha, vipasi. Oh! From Anderson Chawaka kwa Pacha. Pacha akamtafuta Hamisi Ngoengo Junior. Anamwambia nyie bado ni vijana, mkubwa ni mkubwa siku zote. Malimao, Malimao hawaelewi. Malimao kipindi cha pili kimekuwa ni kibaya vibaya mno. Pasi nzuri sana, transition nzuri sana ambayo ilianzia nyuma ikamkuta Anderson Chawaka. Chawaka ulikuwa wapi? Green Warriors walikusubiri kwa hamu, hatimaye pre-assist kutoka kwa Anderson Chawaka. Pacha, pasi nzuri kwa Hamisi Ngoengo Junior. Hamisi Ngoengo Junior anatanguliza Green Warriors. Malimao sasa mambo ni magumu kweli kweli. Mlima ni kama vile unaanza kuwa mkubwa na wana kazi ya kufanya. Umetoa nje. Ehe. Wamefanya high line pressing vijana hawa wa Green Warriors. Ukisikia high line pressing ndio hiyo hapo ya Anderson Chawaka, Pacha pamoja na Hamisi Ngoengo Junior. Anderson Chawaka huyo hapo amefanyiwa madhambi Hamisi Ngoengo, mwili sungula akili tembo. Ndio hiyo hapo tafsiri ya Anderson Chawaka. Ukimwangalia unaweza kumdharau ukasema ha, huu mwili si nitaukaba huu. Haya, huyu hapo mkabe sasa. Ni mtu na nusu Anderson Chawaka. Bokasa nyuma ya mpira, cross juu juu huku atawai Duli. Karejesha lakini kamrejeshea bwana mdogo kutoka Celta Vigo. Pasi ya Spain hiyo inanyanyuliwa juu juu huku inadondoshwa huku. Sebastian Fanuel ameretain possession. Hamisi Mgalula fundi wa kandanda, chapa kibao kile Trivela, lakini imekataliwa. Anderson Chawaka amesa switch upande, ameenda upande wa kushoto, sehemu ambayo anakuwa na option zaidi ya moja. Unajua ukiwa invited winger unakuwa unaongeza vitu vitu fulani hivi. Inakataliwa, inakataliwa tena. Utarushwa kuelekeza Malimao. Malimao ambao hali yao si nzuri. Malimao walimfunga 7 Mwadui, lakini Mwadui kamfunga 2 mpaka sasa hivi Kopko. Kwa kweli mpira una maajabu kweli kweli. Kushaanza haraka haraka hapa Otalo, mchezaji ambaye amepita mali. Haya sasa hatari tena huku Hamisi Ngwengo Junior 1 against 2. Hamisi Ngwengo pasi nzuri huku. Oh! Sebastian Fanuel alipiga pasi ya kujua nampa nani. Hatari sasa huku ni Salum. Salum ameshakatin, amechezewa madhambi na Hamisi Mgalula. Salum Abdul Kifigo alichezewa madhambi. Salum, good save. Oh! Lilipigwa shuti la chini chini hivi, lakini halikuwa na nguvu. Goalkeeper Mbulu Mahmud Hamid katika mikono salama. Benchi Hamisi Mgalula, pasi mpenyezo, penetration pass, pasi mnuso. Anderson Chawaka ameshindwa kuitendea haki. Ukisikia pasi mpenyezo, pasi mpenyenye ndio ile pale. Mfaume na boli inakataliwa na Hamisi Mgalula. Anderson Chawaka atauwai, anarudisha mpira mrefu. Oh, Philemon. Miscommunication itaka kutokea hapa. Sijui angemlaumu nani. Na hii iliwahi kuwakuta Green Warriors, mchezo kati ya TMA na Green Warriors pale Sheikh Amri Abeid Kaluta. Salum Popo na yeye aliwahi kutoa pasi hivi hivi. Haya, hatari sasa ni Anderson Chawaka.
Anderson Chawaka sasa hatari hiyo. Anderson Chawaka ameshaingia kwenye penalty box, Hamisi Ngwengo kadani. Oh, offside. Anderson Chawaka Wonder Kid amewaka kweli kweli. Alijaribu kupiga square pass, V pass fulani hivi, lakini tayari Hamisi Ngwengo Junior pamoja na Dula almaarufu kama Pacha walikuwa katika eneo la kuotea, na line 1 alisema kwamba ni offside. Otalo alipo Yusuf Jimmy, inaondoshwa huku sasa. Hamisi Ngwengo golikipa ametoka, hatari sasa. Anderson Chawaka, Chawaka, Chawaka! Anderson Chawaka anakwenda kuwasha moto kwenye nyumba ya nyasi. Malimao chali, malimao yamekamuliwa na hayatoi tena maji ya limao. Malimao chali wanakwenda kusalimiana, Anderson Chawaka pamoja na Hamisi Ngwengo Junior. Anderson Chawaka anawashukuru, anawaambia mashabiki wa Green na benchi la Green Warriors, anakwambia I'm back, I'm back, nimerudi, nimerudi. Bao la pili na ni wahidun bin sifuri. Malimao wamechezea wenyewe nafasi ambayo huenda wangeweza kuizuia. Goalkeeper Philemon alitoka katika eneo lake akajaribu kwenda kufanya uokozi. Kwa bahati mbaya Korishen na beki wake Anderson Chawaka akapita na mali, akadrive kwa kujiamini zaidi, akapasia tu wavu, na sasa ni 2-0. Wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa Green Warriors, na kwa hasira zaidi wanafanya mabadiliko. Wachezaji wawili, anaingia jezi nambari 8, anatoka Salum. Jezi nambari 15 anatambulishwa mchezoni hapa na ni Julius, lakini anatambulishwa pia mchezoni jezi nambari 8 Abubakari Ibrahim. Abubakari tayari amekwisha anza. Pipino, Pipino wanamuuliza where is the Spain ball, mbona tuioni? Mpira wa Kispeni uko wapi blaza? Celta Vigo hatuuoni hapa. Wanaambiwa tu bwana, hapa ni pira jeshi. Ukileta pira Spain, sisi tunaleta pira jeshi. Wana faida ya mabao mawili. Ina maana mechi ijayo hata kama watafungwa 1-0 ama watafungwa 2-1 ama 3-1, bao la ugenini bado lipo. Hiyo ndo faida. Sebastian anafanyiwa, mwamuzi anasema kuna foul. Alikuwa ni jezi nambari 8 Abubakar Ibrahim. Ameingia sasa mwamba beki huyo Julius, baada ya madhambi tu ya kusababisha ile goli ambalo amefunga Anderson Chawaka, wameamua kumuingiza bwana Julius, na aliyekwenda nje ni Otalo. Otalo alisababisha nyumba ya nyasi ichomwe na Anderson Chawaka. Huyo hapo Otalo amekuja. Otalo ameswitch kuja huku pembeni, wameongeza ulinzi zaidi. Wamesema hapa bora tulinde, maana yake unakoelekea tunaweza tukapigwa nyingi. Na Malimao walihamisha uwanja, wakaona bora waje huku wanaweza wakapona, lakini kumbe kifo hakikwepeki. Ikiwa imeandikwa siku ya kifo, yani hata uende wapi unakufa tu. Kopko hali ni mbaya, lakini hapa Kigamboni Green Warriors ni wahidun, ni ithnan bin sifuri, mbili mbili mtungi kule Nyankumbu ni 3. Bokasa kwenye control nzuri, lakini bro umetoka nje. Uwanja ni mzuri kweli kweli ambao unautazama hapa, ni uwekezaji ambao umefanywa na TFF. Ni kituo hichi cha TFF. Juu ya TFF wameamua kuwa na vituo. Ukienda pale Tanga kipo, lakini Dar es Salaam ni hapa Kigamboni ambapo mara nyingine timu za taifa huwa zinakuja kufanya mazoezi hapa kwa upande wa wanawake na wanaume, kuanzia zile timu za vijana mpaka za wakubwa, lakini hivyo hivyo pia kwa upande wa wanawake, kwa za vijana mpaka kwa wakubwa. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri tu wa uwekezaji chini ya uongozi Wallace Karia, popote pale alipo nampa maua yake. Anafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Hatari sasa huku John anaondosha Hamisi Mpalu. Anatoa nje kona. Wekwa ndani huku. Lakini tayari umiliki uende kwa Green Warriors. Malimao wamechoka kweli kweli. Jumanne itakuwa ni second leg, mguu wa pili katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Ndio mchezo ambao utakwenda kutoa hatima nani atasalia NBC Championship League. Pasi ndefu huku Hamisi Ngoengo na Julius, back pass alipo Philemon, pembeni kule alipo Julius. Philemon kwa Karim, Karimu alipo Otalo, Otalo na boli, anajiamini kweli kweli. Otalo anapita, anamweka chini Athmani. Otalo anapita tena, pasi nzuri, Bokasa anautoa nje, bola iwe kona. Wanapata kona hapa Malimao. Inaingizwa huku juu juu huku Mbulu, oh, anapaka mafuta, anaondosha huku za ukuu Mgala. Urusho kuelekeza katika lango la Green Warriors. Kipindi cha pili, dakika zikiwa zinakimbia, 2 Green Warriors 0 Malimao. Michael Johnny Emmanuel kapoteza mali ile. Hamisi Mgalula fundi wa kandanda, mpira huwa unamtii. Haya, Hamisi Ngwengo, oh, good defense kutoka kwa Michael. Alipo Mfaume, alipo Otalo, Otalo na boli, alipo Karim. Dakika 8 zikiwa zimeongezwa hapa, dakika 8 za kuweza kutoa hatima za mchezo huu wa playoff. Team kutoka First League Division. Oh, kilichotokea pale kwa Damas Makwaya na Johnny Emmanuel. Johnny Emmanuel na Damas Makwaya. Kuna kitu kilitokea ambacho kilikuwa ni unfair, haikuwa fair playing. Otalo amekwenda katikati sasa, pembeni huku alipo Michael, mchezaji ambaye amekuwa na performance bora kweli kweli. Michael inaingizwa cross huku, inakataliwa. Hamisi Mgalula atawai, kachelewa. Huyu hapo Karim Otalo, Otalo, oh, nakula post corner. Aliangalia kwa macho tu golikipa Mbulu na ilitokea deflection. Otalo shuti lake la pili, at least hili lilitaka kuzaa bao. Inaingizwa huku, inakataliwa tena. Bokasa na uondosha mpira ule juu juu, bado mpira uko juu. Hawadhi alipo kule Mfaume, Mfaume atafanya nini? Mfaume inaingizwa huku juu juu huku, anatolewa tu kwenye njia na Bokasa. Kasim Kitwana, na hilo jina la Kitwana ukilisikia Kitwana unamkumbuka mchezaji wa zamani wa Pan Africans, ndugu yake na Sande Manara. Manake kulikuwa kuna Kitwana Manara, kulikuwa kuna Sande Manara na Kasim Manara. Na ukiangalia jina la Kasim anaitwa Kasim Kitwana Bokasa. Sasa sijajua majina haya yatakuwa ni ndugu kutoka katika familia ya Manara. Hamisi Ngoengo, oh, control imekuwa mbaya. Julius Naboli alipo Michael, Michael Naboli, Abubakar Pipino Mfaume alipo Julius Abubakar Pipino kawacha mpira ule kwenda kutoa Damas Makwaya. Abubakar Kasim Kitwana ameingia vibaya. John Emmanuel aliingia vibaya kweli kweli. John Emmanuel, mchezo ambao ulikuwa si wa kiungwana, mchezaji wa zamani wa Ruvu Shooting John Emmanuel Chinguku alimfanyia madhambi Kasim Kitwana Jagwa Bokasa, mchezaji ambaye nimekuambia sijajua kama anashabiana na familia ya kina Manara, kwa sababu katika familia ya kina Manara kulikuwa kuna Kitwana Manara, alikuwepo Sande Manara kompyuta pamoja na Kasim Manara. Wote hawa walikuwa ni ndugu, na kwa bahati nzuri wote hawa walio kucheza Pan Africans, ile Pani ambayo ilikuwa ni hatari, Pani ambayo ilichukua ubingwa 1982. Na timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi ni Young Africans mara 30, wanafuata Simba Sports Club, wanafuata Mtibwa Sugar mwaka 99 na mwaka 2000. Baada ya hapo utawakuta Tukuyu Stars, utawakuta Pan African, Cosmopolitan. Michael anauondosha mpira ule, unakuwa ni mwingi, amerejesha, fanyiwa madhambi Pipino. Mgalula Hamis leo amekuwa na kiwango bora kweli kweli ukilinganisha na michezo miwili iliyopita ya playoff dhidi ya Trust Camp, lakini leo amekuwa na performance, huenda pia na uwanja umechangia kuona viwango vya wachezaji wengi kuwa bora. Switching playing ya hali ya juu. Wow, ame overlap. Lifao Zauku Mgala alimchezea madhambi Mfaume. Kule Nyankumbu bado ni 3 kwa Mwadui. Mwadui wanaitaka NBC Championship League msimu wa 24-25 kama ilivyo kwa Green Warriors wanaitaka NBC Championship 24-25. Kama watashinda hapa mbili ni faida kubwa sana kwao kuelekea mchezo wa pili siku ya Jumanne pale Estadio de Meja Generali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Nafasi kwa upande wa Malimao ni free kick, eneo zuri kweli kweli, inaingizwa juu juu huku inaondoshwa kona. Paul Kiabo akiwa na performance bora kweli kweli. Uwanja bora, tumeshuhudia viwango bora kwa wachezaji. Zile dakika 8 zinaendelea kukatika hapa. Naingizwa huku inaondoshwa huku na Zauku Mgala. Athmani kwa Zauku Mgala. Juu juu huku bado umiliki kwao. Inaingizwa ndani huku anaondoshwa kwa Misi Mpalu. Oh! Penalty! Mwamuzi anasema ni penalty. Wakati Hamisi Mpalu anajaribu kuokoa mpira ule, mwamuzi alidai kwamba mpira ule ulikwenda kumgonga mchezaji wa Green Warriors. Bila shaka alikuwa ni Paul Kiabo, na mwamuzi anasema hiyo ni penalty. Dakika zile 8 za nyongeza, Malimao anataka kufanya maajabu hapa Kigamboni. Mwamuzi anawapa penalty. Malimao Football Club wanapewa penalty hapa dakika za jioni kabisa, dakika za magharibi mwa leo, na benchi la Green Warriors ni kama vile limekasilishwa na maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa leo wa playoff. Matumaini ya Green Warriors ya kuweza kuondoka na ushindi wa mabao mawili yapo katika mikono ya Mbulu Mahmud Hamid. Mpira umeshikwa na mchezaji jezi nambari 12 Yusuf Jimmy, lefty, beki wa kushoto kwa upande wa kikosi hichi cha Malimao. Jimmy Yusuf Jimmy ni left footer, lakini ameenda kipa Filimon. Filimon, good save!
Ameshindwa kuinua vijana wa Malimao, lakini Mbulu amekwenda kuwa msaidizi na mkombozi mkubwa. Amekuwa kama vile Musa ambaye aliwavusha wana wa Israeli kutoka Kanaan kutoka Misri kuelekea Kanaan. Ndivyo Mbulu ambavyo anafanya, mikono ya kichawi, mikono iliyojaa upako inawaokoa Green Warriors, wazee wa chama moyo kitendo bila kupoa. Na sasa muda wowote tu kandanda itakwenda kutamatika. Mbulu Mahamudu Hamidi, Mahamudu Hamidi, Mahamudu Hamidi, ya habibi ya Mahamudu Hamidi amewaokoa Green Warriors. Penalty hivi ambayo Filmon goalkeeper ndio amekuja kupiga, lakini mwanzoni kabisa tulimuona bwana mdogo Jimmy ndio alikuwa anapewa kupiga, lakini captain goalkeeper Filmon akasema naiombeni mimi, naiombeni mimi. Ameombwa, ameshindwa kuitumia vizuri. Otalo amesha overlap. Hawadhi pembeni kule alipo Mfaume. Hatari sasa Mfaume, vipas weka ndani kule. Oh! Amepoteza nafasi nyingine ya wazi kabisa, transition nzuri ambayo wameifanya hapa Malimao, ikapigwa vipas, lakini Otaro kwa mara nyingine tena anapoteza nafasi ya wazi, pasi ya kuitendea haki kutoka kwa Mfaume. Lakini Mbulu amekuwa ni shujaa, mchezaji aliyecheza dakika chache, lakini amekuwa ni shujaa baada ya kuchukua nafasi kutoka kwa Omar Pande. Yuko chini mchezaji mmoja wa Green Warriors, na bila shaka ni kama vile ni Anderson Chawaka ndiye yuko chini. Palipo mbili ni Green Warriors, palipo sifuri ni Malimao, lakini Malimao ndio wapo hapa nyumbani Kigamboni. Timu hii nikukumbushe tu kwamba Malimao asili yake kabisa ni kule mkoa wa Katavi, Mpanda. Na kama utakuwa umewasahau, hawa ndio wale waliopigwa 9 na Azam. Lakini kama utakuwa umesahau, timu zote hizi mbili zimefungwa na Azam vipigo vikubwa kweli kweli. Green Warriors walipigwa 5 msimu huu kwenye michuano ya FA, lakini Malimao msimu juzi walipigwa 9 na Azam. Kwa hiyo hawa wanaifahamu radha ya Azam kwenye upande wa vipigo, lakini Malimao ndo walitandikwa nyingi. Vile vile vipigo vinaitwa kausha damu. Vipigo kausha damu walichokipata Malimao 9. Na kutaka kuamini 9 ni nyingi, zigeuze kuwa chapati. Naam, dakika 90 za mchezo wa playoff first leg, mguu wa kwanza hapa Kigamboni, Malimao wakiwa ni wenyeji wamepoteza kwa mabao 2-0, lakini Green Warriors wameendeleza ubabe katika michezo ya playoff. Msimu uliopita waliwafunga Dar City, lakini msimu huu wamewafunga tayari mkondo wa kwanza Malimao mabao 2-0.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.